Lakini nakujulisha hiyo sio neema ya Mungu. Kweli umejenga nyumba nzuri, watu wanakusifu, lakini nakujulisha hiyo sio neema ya Mungu. Kweli umepanda cheo, wanakuita bosi, lakini nakujulisha hiyo sio neema ya Mungu. Maandiko yanasema neema yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia na kutenda mema. Sasa mwenzangu, hiyo ni neema ipi? Kwani tangu uwe hivyo jeuri imeongezeka. Tangu malize kanyumba tu wako, mke wako naona hafai, ila malaya yule ndiye unamwita ni mrembo. Tangu vipesa tu viongezeke, sasa ushikiki mumeo au mkeo unamwita zilipendwa. Tangu kicheo hicho kiongezeke, unakitumia kunyanyasa watu na kuwalazimisha watu ili wanakupa rushwa ili ndipo uwahudumie. Baada ya cheo tu hicho umekuwa malaya kupindukia na kuwatishia wanaokukataa. Utawatengenezea mazingira magumu kazini. Na kwa sababu hatuna walio na msimamo kweli wa imani, anakosekana hata wa kusema ni heri niache hiyo kazi yako, lakini nisikosane na baba. Sasa hiyo ni neema gani ulionayo wewe iliyokufanya uwe na roho mbaya kama ulivyo? Sasa hiyo ni neema gani iliyokufanya wewe uwe katili kama ulivyo? Sasa hiyo ni neema gani iliyokufanya uwe unavaa vinguo vya ovyo ovyo kisa tu watu wanakuambia umependeza?
Neema yatukataza ubaya na tamaa za dunia, yatutaka tutende haki. Je, tutende sana dhambi ili neema izidi? Hasha. Neema yatukataza ubaya na tamaa za dunia, yatutaka tutende haki. Je, tutende sana dhambi ili neema izidi? Hasha.
Vingine semeni tu kweli kwamba ni kwa rafu zetu tumevipata, na ndio maana na matumizi yake hatujali chochote. Vingine semeni tu kweli kwamba kweli ni neema ya Mungu ilitupa, lakini sasa tumemgeuka baada ya kufanikiwa. Kwa uchafu munaotenda, kuendelea kusema ni kwa neema ya Mungu niko hivi, kweli hayo ni matusi na kumfedhehi mwana wa Mungu. Unajua matumizi ya neno neema, sasa kila mtu anaitumia atakavyo. Sasa unajua neno ni kudra za Mwenyezi Mungu, ni kila mtu analitumia atakavyo. Ni kweli kijana umekuwa maarufu, lakini kwa umalaya huo, hiyo sio kudra za Mwenyezi Mungu. Ni kweli binti umependeza, lakini kwa umalaya huo haujapendeza kwa neema ya Mungu. Ni kweli aliyekuacha hai ni Mungu kwa neema yake, ili ikuvute utubie uchafu huo. Lakini anayekuongoza kwa mikorogo hiyo, nasema sio neema ya Mungu, ni neema ya shetani. Anayekuongoza unavaa vinguo vimebana makalio, sio neema ya Mungu, ni neema ya shetani. Anayekuongoza Umekuwa malaya hivyo, sio neema ya Mungu, ni neema ya shetani. Maandiko yanasema shetani naye huja kama malaika wa nuru, lakini cha kutambulisha alikuwa shetani ni ule mwisho wako utakavyokuwa. Maandiko yanasema shetani naye ukimsujudia ana uwezo wa kukupa ulimwengu wote, lakini mwisho ndio utakaoamua. Maandiko yanasema itakufaidia nini kupata ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi yako? Mwisho wako utamua ilikuwa neema ya Mungu ama shetani. Mwisho wako utamua ni nani alikuwa pamoja nawe katika maisha yako. Leo wote tunapendwa na Mungu. Leo wote tumekirimiwa na Mungu. Leo wote ni watakatifu, tunaenda mbinguni au peponi. Leo wote hakuna mwenye tatizo. Paulo alisema hao nilimpa shetani awafundishe kumtii Mungu na kunenda kwa adabu mbele za Mungu. Lakini shetani anapotaka kufundishe, kwanza na kutukuza, anakufanikisha, ndipo baadaye anaanza kukufinya. Utakapoanza kujiparapara, kujikuna kuna, ndipo utajua ni nani alikuwa juu yako. Kifo chako kitakavyokuwa cha fedheha na aibu, ndipo utajua ni nani alikuwa juu yako.
Neema yatukataza ubaya na tamaa za dunia yatutaka tutende haki.
Wanadamu, acheni mzaa. Sio kila kitu mseme ni kwa neema ya Mungu.
Je, tutende sana dhambi ili neema izidi?
Kweli, kwa vituko hivyo,
Hasha.
kwa hali hizo,
Neema yatukataza ubaya na tamaa za dunia yatutaka tutende haki.
yote ni neema. Hivyo ulivyo dada, brother, hivyo ulivyo ni neema. Hivyo ulivyo, ulivyo katili hivyo, una roho mbaya, ni neema ya Mungu hivyo ulivyo.
Je, tutende sana dhambi ili neema izidi? Hasha.
Do, wanadamu mnamfanyia mzaa Kristo. Sawa, ni kwa neema, uko huru kufanya chochote na kusema lolote. Sasa.